Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie mwalimu wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama.
Namba.
Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Islamu, katika tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, katika malezi ya Kiislamu, Uislamu hakuna jambo lolote uliliacha isipokuwa lina mafunzo ndani ya kitabu na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mafunzo ya Uislamu, Uislamu umetuletea utaratibu na malezi ya chakula na namna ya kunywa, adabu taami wa sharabi, adabu za chakula na adabu za kunywa. Wallahi, haya ni mafunzo ambayo hauwezi ukayapata katika dini nyingine. Eti utakutana kuna adabu za chakula, hata kula Uislamu ulikupangia adabu, usili kama gisi unavyotaka. Mtume alitufunza mtu unapotaka kula kula hivi, unapotaka kunywa kunywa hivi. Sawa jamani, tukawa tumetoa dalili. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kabla ya chakula jitahidi mtu unawe mikono, ghaslu lyadaini qabla ta'am, mtu kunawa mikono kabla ya kuanza kula, na hiyo ni sunna, na ushahidi ni hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha qalat, mama yetu Aisha anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kana idha arada an yanam, alipokuwa anataka kulala. Katika maisha ya Mtume alikuwa akitaka kulala, wa huwa junubun, na ile hali yuko na hali ya janaba. Muda mwingine mtu unaweza ukakutana na mke wako, baada ya mkukutana na mke wako ukasikia uvivu wa kuoga janaba, ukasema mimi nitaoga alfajiri, ukasema acha nilale. Sunna usilali isipokuwa wende utawadhi, japo uko kwenye janaba, haujaoga, umekutana na mke wako, unataka kulala, usipandi kitandani, nenda utawadhe hivyo hivyo na janaba yako. Ndivyo alivyokuwa akifanza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ikaendelea hadithi inatuambia ya kwamba wa idha arada an yaakula ghasala yadaihi, Na alipokuwa anapotaka kula Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapotaka kula, ghasala yadaihi, alikuwa anaosha mikono yake. Katika adabu za chakula, jambo la kwanza, watukufu wa Islam, hakikisha umekula mikono yako ni misafi. Leo watu wengi wanapata maradhi kutokamana wanakula hawakunawa mikono. Unaweza ukamkuta Muislamu ameshika vitu tofauti, ameshika pesa, akashika vyuma, akashika makaratasi, akashika sijui mambo gani. Inapofika muda wa chakula, yule Muislamu anakula wala hangoji kunawa mikono yake. Baadaye maradhi, tumbo linamvuruga, anaenda hospitalini, anatoa mapesa na mapesa kwa minajili ya kununua dawa. Haya yote ni kutokamana na gisi tumejiweka mbali na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika adabu za chakula, hakikisha umenawa, na kunawa ni mtu kunawa mikono yako yote miwili, tofauti na gisi watu wengi leo wanafanza. Utamkuta mtu mbele ya kula ananawa mkono mmoja. Naam, unamkuta Muislamu ananawa mkono umoja. Ukinawa mkono umoja kweli inakubalika, lakini unakuwa umeenda kinyume na nini? Na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, jambo la pili, atasmiyatu qabla bad'i ta'am. Katika adabu za kula ni mtu kumtaja Mwenyezi Mungu kabla ya kuanza kutumia chakula, na ushahidi ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala. Mtume Muhammad anasema atapokula mmoja wenu basi ataje jina la Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Endapo atasahau akajikuta ameanza kula hakutaja jina la Mwenyezi Mungu mwanzoni wa chakula, akikumbuka tu basi aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Imamu Albani. Hadithi hii amepokea Abu Daud na Ahmad na akaisahihisha Imamu Albani katika silsilatu al-ahadith as-sahiha. Al-amru bitasmiya, wanatuambia wana wa ilmu, ili jambo la kutaja bismillahi inda al-akli, kabla ya kula au pindi unapotaka kula, mahmulun ala al-istihbabi inda al-jamhur. Ili ni jambo ambalo maulama jumhuri ya wanazuoni walisema kwamba ni jambo la kupendeza unapotaka kula utaje bismillah. Wahamalahu ba'dhuhum ala alwujub, lakini baadhi yao wakasema si jambo la kupendeza bali ni jambo la wajibu, unapotaka kula utaje bismillah. Wallahi watukufu Islam, hizi hadithi ukizisoma vizuri, ukizifuatilia vizuri, utaona kwamba wanazuoni ambao walisema kwamba kutaja bismillahi kabla ya kuanza kula ni wajibu, wanazo dalili za nguvu kwa ushahidi wa hii hadithi ya Mtume kutoka kwa mama yetu Aisha, anasema idha akala ahadukum, atapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allahi, ataje jina la Mwenyezi Mungu. Fi'lu hapa ilikuja katika sigha ya amri, falyadhkur isma Allahi, basi amtaje Mwenyezi Mungu. Hii sigha ya haya maneno ilikuja inaonesha kwamba hili jambo ni wajibu. Fa in nasiya, Na endapo utasahau unapotaka kula, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi utapokumbuka sema bismillahi awwalahu wa akhirahu. Adabu ya tatu ya chakula, al-aklu bilyadi alyumna illa li'udhr, kula kwa mkono wa kulia. Katika adabu za chakula, jitahidi utumie chakula kwa mkono wa kulia, illa li'udhr, isipokuwa labda kwa udhuru, sawaan akala biyadihi am bil mil'aqati am bishaukati, sawa mtu atakula kwa mkono wake au akala kwa kijiko au akatumia kanya, lakini hakikisha kama ni kanya kula kwa mkono wa kulia, kama ni kijiko kula kwa mkono wa kulia. Ikiwa kwamba ni mkono ndio unatumia, hakikisha umekula kwa mkono wa kulia. Watukufu wa Islamu, leo kuna kizungu kimekuja sana, watu vijana wengi, vijana mara nyingi unaweza ukamkuta kijana wa Kiislamu anatoka amempa mwanamke wake hawara au labda mke wake tuseme, wanafanza sorti. Wanapofika huko wanafanya komande ya chakula, wanawaletea chakula sahani, kuna nyama ya kuku, sijui kuna samaki ya kuchomwa, kuna wali kidogo pale, kanya, kijiko. Unamkuta kijana wa Kiislamu anashika na mikono miwili, kanya na kijiko, kizungu sasa, na kisu anakata, anakata, alafu nyama anailisha kanya, ili aoneshe kama yeye ni mzungu. Yeye ni mzungu. Unaenda kinyume na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, unaweza ukamkuta kijana wa Kiislamu au Muislamu, shekhe, soda hataki kuishika na mkono wa kulia, atachafua kidaji. Yeye anashika na mkono wa kusoto, anaona ndio uzungu. Au akiweka soda kwenye gilasi, lile gilasi analishika na mkono wa kusoto, anakunywa kidogo, alafu ikibaki hapa eti imemsheli kubwa. Mtu anayekula na vidole vitatu hana tonge likubwa juu unachukua chakula kidogo, lakini ukitumia hivi vyote Sheikh, mtu anakusanya anakusanya anakusanya, akishindilia hivi akiinua, Sheikh, parabaki shimo parabaki shimo, sahani inabaki na shimo Sheikh. Akikusanya hivi akikusanya mara pili, akikusanya akiinua hivi, shimo la pili Sheikh. Mtume alikuwa hali hivyo, alikuwa anakula na vidole vitatu. Walilasafi shadid, alikuwa haweki chakula isipokuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tonge lilikuwa halishuki isipokuwa anasema alhamdulillah mwanzo hadi mwisho. Nakupa huo mtihani, jitahidi leo utapokula bismillah, alhamdulillah, bismillah, mpaka umalize insha Allahu taala. Tule kama jinsi alivyokula mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, haya mafunzo ambayo alikuleteeni mtume yachukueni. Wallahi, kuna mambo mnaona ni ya kawaida, lakini yana faida nyingi, hamwezi mkayaona. Labda muikae na madaktari watakwambia faida za mtu kula kwa mkono, kisha faida ya mtu kulamba vidole vyake anapokula. Lakini haya ni masala mnielewe vizuri. Kuna mtu hizi hadithi amezichukua anakula na watu, yuko anakula na watu analamba vidole, eti walituambia msikitini mtume alikuwa analamba vidole. Hapana Sheikh, utasababisha wengine wananao wanakuachia chakula. Mtume alikuwa alambi vidole vyake isipokuwa anapomaliza kula kile chakula, kabla ya kunawa alikuwa dumbukizi mkono wake isipokuwa analamba vidole vyake, na ilikuwa haianguki chakula chini, hakianguki chakula chini isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anakichukua, anatoa michanga, kisha anafanya nini? Anakula. Sawa. Hii ni adabu ya tatu, mtu kula kwa mkono wa kulia isipokuwa kwa udhur. Na ushahidi ni hadithi, maneno ya Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la yaakulanna ahadun minkum bishimalihi, Mtume anasema hatokula mmoja wenu kwa mkono wake wa kusoto, wala yashrabanna biha, wala hatokunywa kwa mkono wa kusoto. Fa inna shaitana yaakul La yaakulanna ahadun minkum bishimalihi. Mtume anasema asili mmoja wenu kwa mkono wa kusoto, wala yashrabanna biha, wala asinywi kwa mkono wa kusoto. Fa inna shaitan yaakulu bishimalihi, hakika shaitani ndiye anakulaga kwa mkono wa kusoto, wa yashrabu biha, na anakunywa kwa mkono wa kusoto. La yajuzu al-akl bishimal liwurudi nahyi shadidi anhu, haijuzu kula kwa mkono wa kusoto kwa thibitisho zilizothibiti za kukataza hilo jambo. Watashbihihi bifili shaitan, na unapokula kwa mkono wa kusoto labda unaona ni fieri, elewa umejishabihisha na shaitani. Vijana wengi unaweza ukamkuta amekaa fasi, anashika soda na mkono wa kusoto, yeye ndo anaona pose, watu wanamuona kama kijana wa mjini, yeye ni mzungu. Shekhe, unajishabihisha na nini? Na shaitan. Na hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, anasema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, idha akala ahadukum, atapokula mmoja wenu, falyakulu biyaminihi, basi ajitahidi atumie kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba ahadukum falyashrabu biyaminihi, na atapokunywa anywe kwa mkono wake wa kulia. Fa inna shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, akhrajahu Muslim. Hakika shaitani anakulaga kwa mkono wake wa kusoto na anakunywa kwa mkono wa kusoto. Adabu sasa penye tumesimamia ndo hapa tunaanza sasa kipengele kipya. Huyu ilikuwa ni murajaa. Alla yaiba taam. Katika adabu za chakula, adabu ya kwanza tulisema kuonawa mikono miwili. Adabu ya pili kusema bismillahi. Adabu ya tatu kula kwa mkono wa kulia. Ya kwanza kunawa mikono miwili, usinanawa mkono mmoja, miwili ndo sunna. Adabu ya pili kusema bismillahi. Adabu ya tatu kula kwa mkono wa kulia, japo umenawa miwili, lakini saa ya kula utakula kwa mkono gani? Wa kulia. Adabu sasa ya ine, alla yaiba taam, usitoi aibu ya chakula. Na haya ni makosa mengi watu wanadumbukia ndanimo. Mke wake anaweza akapika chakula kikawa na chumvi, anapoweka tu chakula mkinywa, mama, nimejua tu, yani hapa chumvi, Yani nishaga sema sijui ya chumvi nyingi, mama fulani, mama fulani, njoo kwanza, sikia chakula chako, sikia, sikia, sikia hizi mboga zako, sikia tu peke, sikia, sikia. Samahani mme wangu, mkono umepitia. Hapana, samahani kila siku. Usitoe aibu ya chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam aba ta'aman qattun. Abu Huraira alikula na Mtume mara nyingi sana, na safari zote alizokula na Mtume, kuna wakati chakula kilikuwa kinakuja kina mapungufu. Unaweza ukaja mchele una ngambo moja umewiva, mwingine haukuiva. Lakini nimetoa mfano, siendi kusema eti walikuwa nakula mchele. Wakati wa Mtume hapakuaga mchele. Kilimo cha mchele walikivumbua baada ya karne 6 kama sijasahau, au 4, ndio wakavumbua kilimo cha mchele. Mtume ashajifia. Mtume na masahaba wakula mchele, wakula wali. Sawa? Lakini Abu Huraira alichangia na Mtume chakula tofauti, mara tofauti. Anakwambia mara aitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam aba ta'aman qattun, sikuwahi kuona maisha yangu mazima Mtume anatoa aibu ya chakula hata siku moja, hata siku moja. Mama fulani, huyu wali wako wa leo ni mbichi kweli. Hii vyakula vya leo wali umetepeta. Alafu sasa tizameni watu mwenye kupenda kutoa aibu za chakula ni wale ambao wanakuwa hata hawajui uchungu wa hicho chakula. Shekhe, kuna mtu anakula bure bure kabisa, lakini huyo ndo wa kwanza kutoa aibu ya chakula, alafu haachi yeye ni kutoa aibu mboga zina chumvi kweli, ila haachi, anakula anakula tu mwanzo mpaka mwisho, uko naenda anasema, mwanzo mpaka mwisho uko naenda anasema.
Na anamaliza kile chakula. Hii ni adabu gani ambayo Uislamu uliwafunza? Uislamu haujakufunzeni hayo. Mtume alikuwa hatoi aibu ya chakula. Chakula kina kasoro, inishtahahu akalahu, ilikuwa kikimpendezesha akikifurahia, Mtume anakula. Wa inkarihahu tarakahu, na ilikuwa kikimkera, kisikia labda hii chakula cha leo wapi kweli, Mtume utamwona tu ananawa anasema basi. Hii ndo adabu ya Muislamu. Ni makosa mtu kutoa aibu ya chakula. Vijana wengi wanakula kwenye marestora sana, hizi mama ntilie za mjini, chapati na maharagwe, wanamfikishia tu chakula chapati za leo mnaona ulikuwa umetukania, maana uliweka chumvi nyingi, chumvi Yeye ni kula mwanzo mpaka mwisho, anasema mwanzo mpaka mwisho. Bwana samahani, leo mkono umeniponyoka. Haachi shekhe, yeye ni kusema, anasema. Na baadaye unasikia mimi sitakulipa hizi hela. Alishamaliza chakula na maji anakunywa. Wala hizi hela za leo sitakulipa kweli, utaniandika deni, chumvi ya hivi. Na anakunywa na maji anashiba. Hilo deni kusema alilipe sasa. Ngoma. Hii sio adabu ya Uislamu. Hii sio adabu ya Uislamu. Unapoona kasoro mchakula, jitahidi uzibie mdomo wako. Kama utakula alhamdulillah, na kikikushinda usitoe aibu. Wallahi unaweza ukatoa aibu ya chakula ikawa sababu ya Allah kukufungia riski yako na kufanya riski yako iwe ndogo. Kwa neno lako hilo limoja unalotoa tu katika kutukana chakula ikawa sababu ya Allah kutonini kukupunguzia riski yako. Unakuwa mimi jisiku maisha yanakataa nini, kumbe ni neno lilosema. Tujitahidi zote tunalinda midomo yetu, haswa tunapokula. Hakuna mtu anaweza akapika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 mwaka mzima, eti pakosekane walau siku moja ambao labda kuna kitu kitamcheza. Kuna siku atapika mboga zitaungua. Maisha ya ndoa ni kuvumiliana, sawa? Kwa sababu na wewe kuna mengi ambayo yeye anakuvumilia. Tayib, adabu nyingine ya chakula, al-aklu bi thalathati asabi'. Ndio ile shekha ameuliza hapa, nitashiba saa ngapi? Kula kwa vidole vitatu. Mtume alikuwa anakula kwa vidole vitatu. Hii ni sunna ambayo imepotea. Kula kwa vidole vitatu, unaona kama hautashiba shekh, lakini ukijizoeza utavizoea na utaona unakula na unashiba. Allah ataweka baraka kwa sababu ulihuisha sunna kwenye hicho chakula. Allah anaweka baraka, wallahi utashiba. Naam.
Na zama za mtume alikuwa anakula chakula kwa tende.
Naam.
Sasa tende ni sawa.
Sawa.
Leo wali sasa.
Naam.
Wali.
Naam.
Ugali sawa, ugali lakini wali tende sawa. Ugali utakataje?
Naam.
Ugali utakataje?
Utaukata Sheikh. Sio unaniambia utaukata je? Kuna ugali hapa nikuoneshe? Hakuna ugali hapa, eti nitakuonesha gisi utaukata. Lakini ukijizoeza utaweza. Hata wali Sheikh utaweza. Hakuna watu wanakula wali na miti. Tu miti chwe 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 wala shiba Sheikh. Ukizoea utaweza Sheikh wangu. Ushahidi wa kuonesha kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula kwa vidole vitatu. An Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ka'b bin Malik Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaakulu bi thalathi asabi' au asabi', Mtume alikuwa anakula kwa vidole vitatu. Wayal'aqu yadahu qabla an yamsahaha, na alikuwa Mtume analamba vile vidole vyake pindi anapomaliza kula kabla ya kunawa. Wallahi, asili ya chakula kinakuaga na baraka. Unapokula chakula haujuagi baraka Allah ameziweka wapi. Huenda katika vile vyakula vimebaki hapa kwenye vidole ndio kuna baraka. Sasa unaponawa zile baraka zote unazikosa, zinaenda ndani ya maji ambayo umenawa. Wakati ungezila ilikuwa ni sababu ya Allah kukupa siha, kukukinga na maradhi ya macho, kukukinga labda na matatizo, lakini haujui. Hakikisha ukimaliza kula usinawi vidole isipokuwa umevilamba, ndo sunna. Lakini usilambi uko nakula na watu. Ila ukila peke yako, sheria inakwambia uko huru hata katikati ya chakula. Kama uko peke yako, chakula chako peke, unaweza ukala uko na lamba, inajuzu. Lakini ukila na watu usifanye hicho kitendo. Kuna watu akiona hivyo wana nyoyo fupi, Utaotea kichefuchefu, wataacha. Mtume alikuwa hayafanzi hayo, isipokuwa alishamaliza kula, wanamletea maji ya kunawa, hadumbukizi mkono, anaanza kwanza analamba, kisha ndo ananawa mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim. Kama amara bilaqil asabi', kama gisi Mtume alituamrisha tu tunalamba vidole vyetu. Waqala innakum la tadruna fi ayyihi albaraka. Mtume akasema unapolamba vidole haujui ni kidole gani ama ni chakula gani chenye baraka kimeenda sehemu gani. Sawa, kimeenda sehemu gani. Rawahu Muslim. Adabu nyingine ya chakula, al-aklu mimma yalihi min at-ta'am, mtu kujitahidi kula mbele yako. Unapokula chakula, adabu za chakula, usendi kula kwa mwenzako, kula mbele yako. Sawa. Kuna vijana wahuni sana Sheikh, anamtega kijana mwenzake mbele yake anaweka minofu minofu tu, alafu kule haweki chochote, yeye anakula minofu, mwenzake anatizama, anaona huyu jamaa bwana, mbona ndio anakula minofu peke yake, mbele yake hakuweka, mbele ya mwenzake hakuweka lolote, wali tu, mchuzi, minofu yote kasogeza sogeza huko. Sasa huyu amesikia mafunzo ya Uislamu, kula mbele yako, anabaki anatizama kule kwa mwenzake, roho inamuuma, roho inamuuma. Hapana, adabu za Uislamu, unapokatazwa kula mbele ya mwenzako ni wewe kuchukua mkono wako kuwa unachukua chakula unakula, hapo ni makosa. Lakini kama kuna minofu kaiweka mbele yake, ichukue na wewe ujisogezee kidogo mbele yako, uanze kula na wewe mbele yako, yeye anakula mbele yake na wewe unakula mbele yako, hapo Uislamu unakubalika. Au kama mnakula wengi, chukua kile chakula, ile minofu weka katikati mwa nini, mwa sahani, ili nyote mwende mnakata kidogo kidogo. Na haya ndio mafunzo aliyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi wa kula mbele yako, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema li Amru, akimwambia Amru ibn Salama radhiyallahu anhu, wa kul mimma yalika, Amru, utapokula jitahidi ule yale ambayo yako mbele yako. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ametoa al-Imamu al-Bukhari. Jambo lingine katika adabu za chakula, tajannabul akli min at-ta'ami sakhin jiddan, epukika kula chakula cha moto. Wazazi, wanawake, kina mama, katika adabu za chakula, kuepukika kula chakula cha moto. Miongoni mwa mambo yanaua na kuvunja baraka za chakula ni watu wanakula chakula cha moto. Ukila chakula cha moto kinakuwa hakina baraka. Ndio maana utamwona mtu anakula miaka hanenepagi, afya mbovu, nini, anakula chakula cha moto sana. Ila tujakwambieni nendeni mkale chakula cha baridi. Chakula kiwe na wastani, moto tu mdogo. Kikiwa na moto tu mwingi, kina nini? Kinakuwa hakina baraka hicho chakula. Ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema katika hadithi ya Asma binti Abi Bakri radhiyallahu anhu, annaha kanat idha tharadat ghattathu. Kanat Asma binti Abi Bakri radhiyallahu anha annaha kanat idha tharadat ghattathu shay'an hatta yadhhaba fawruhu. Alipokuwa Asma binti Abi Bakr anatengeneza tharadat, ni chakula kinatengenezwa ndani ya mikate, sawa, na riwaya nyingine ni chakula kinatengenezwa ndani ya uji. Alikuwa anapotengeneza ile mikate, walikuwa namna gani wanapika mikate wakati wa maswahaba, au wanapika uji, zote riwaya zinakubalika. Ghatatuhu, alikuwa haleti chakula isipokuwa amekiacha, amekifunika hadi kitapopoa. Kikishapoa ndo anafika anafanya nini? Anakileta, hata yadhhaba fawruhu, hadi hakikisha ile vaperu, ule moto kunatoka mchakula wote umeisha. Unakuwa unakiona chakula kitoe tena moto, ukikishika unasikia kina moto tu mbali, ndio anakileta, wanakula, wanapata baraka. Thumma taqul, kisha alikuwa anasema hivi, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, innahu a'dhamu lilbaraka, haya ninayoyafanza hayo Ndo baraka zilizokuwa kubwa za chakula. Maana yake kuweka chakula kwanza kipowe, kikishapoa ndo ukilete barazani, watu waanze kutumia nini? Waanze kutumia hicho chakula. Lakini ukikitoa ndani ya moto, ukapakua, ukakileta barazani, elewa wanakula chakula ambacho hakina baraka. Na kukosa baraka za chakula ni moja mwa asbabu za kupata na kukosa afya iliyokuwa njema. Sawa watukufu wa Islam. Akhrajahu Ahmad wa hasanahu al-Arnaut. Kama rawa Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha anin nafkhi fi at-ta'ami wash-sharab. Na hii ndo hadithi ambayo tunasimamia. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kupuliza katika chakula na kupuliza ndani ya kinywaji. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha chakula kinapata mikrobe ni watu kupuliza chakula ile tu, alafu unakunywa. Shekhe, unakuwa uko unaweka mikrobati ndani ya chakula. Mtume amekataza hilo jambo. Chakula utapopika kina moto kiweke pale, tena ukifunika usikiachi wazi, chende kinapoa polepole. Asili ya pumzi inayomtoka mwanadamu inakuwa ni pumzi chafu, inakuwa ni pumzi na mikrobati. Sasa hii pumzi ndo unachukua chai unakunywa, unaweka mikrobati ndani ya nini? Ndani ya kinywaji chako, unakunywa mikrobi, baadaye unaumwa eti wamemtupia pese. Kumbe ni sumu ambayo peke uliweka ndani ya chakula. Sumu peke ndio umeiweka, Sheikh. Wama atakum rasulu fakhudhuhu. Haya ndio mafunzo ambayo Mtume ametufunza tuyachukue. Kuna maradhi mengi tunayapata kutokamana na sisi kukaa mbali na sunna za Mtume. Hakuna cha pese wala cha nini. Kina mama wengi ni washirikina, lakini hawa wanawasikia madarasa, alhamdulillah. Watoto wengi leo wanazaliwa, utawakuta waliweka kikomo hapa, kauzi keusi. Watoto wadogo wanawafunga kauzi keusi hapa, au kikomo keusi, na wengine humu mkiuno. Ukimuuliza anakwambia shehe, erega naweka hivi juu asiwe anashtuka shtuka. Kwani ako kauzi ndo katamziwia sishtuki? Ako kauzi ndo kanamziwia sishtuki? Unasikia anakwambia shehe, basi mimi naweka hivi kwa ubaya, naweka hivi juu mtu akija akimbeba kama yuko msiku zake, mtoto asioti maupere. Sheikh, hii ni shirki. Lakini mimi sio makusudio yangu hayo. Makusudio ni hapa, kina mama utamkuta yuko na mtoto wa miezi 3, miezi 4, bado mtoto hajaanza kula, mtoto anakunywa uji, wanamtengenezea sere lake, sawa? Ule uji, tizameni hapa, alimbeba mtoto hapa, kisha sahani ameishika, yuko na mtoto hapa, anachukua uji anampa mtoto, anampa mtoto, anampa, anakapakiza katoto mikrobi. Baadaye eti mtoto wamemtupia sumu. Wewe ndio ulimtupia sumu, huko unatoa uchafu unaweka humo. Mtume anakataza kupulizia chakula, Sheikh, kwa sababu hewa inayomtoka mtu tumboni inakuwa ni mikrobati mitupu. Sasa wewe unapuliza kile chakula kisha unampa mtoto wako, baadaye wamemtupia sumu, naenda kumtafutia dawa za kumuinika. Wewe ndio ulimtupia sumu wewe mwenyewe mtoto wako. Kuikaa mbali na mafunzo ya dini ndio tunapata haya matatizo, na haya hatuwezi tukayatambua isipokuwa tumekuja ndani ya madarasa. Kusikia madarasa ndio tutajua hizi adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufunza. Na ndio maana katika hikma Uislamu unamkataza mtu kupumulia kinywani. Juu ukipumua kinywani na ukikokota unakuwa unatoa uchafu na unakokota uchafu, na hii hewa inayotuzunguruka iko na mauchafu mengi. Vizuri mtu pumulia kwenye mapua, kwa sababu unapokokota hewa, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu akamjalia hizi pwale huku kwenye mapua kuna manyoa. Haya manyoa unapokokota ile pumzi, mikrobati yote inakuwa inaishia humu ndani, panaingia hewa nzuri. Ukitoa panatoka na hewa chafu. Ndio maana hata kwenye kupumua unapumua. Wacheza mpira hii ni mtihani sana. Na mimi nilikuwa mcheza mpira, Sheikh. Haya nilikuwa natekeleza. Tulicheza na ndugu yangu pale Jimmy sana, alikuwa Interpetrol, mimi niko Mtobago. Sheikh, kuna wakati mcheza mpira unachoka, unakuwa haiwezekani isipokuwa Shekhe, unakokota uchafu, unatoa uchafu. Tujitahidi tu tunapumulia kwenye mapua, na hizi tabia za kupulizia chakula tuache. Tufanze nini? Unapokoroga uji wa mtoto wako hakikisha umeufunika, uweka hapo upowe wenyewe. Kosa lingine, unamkuta mtu anauweka msahani upowe mbio, alafu anaacha ile sahani wazi. Hewa inayotembea hapa ni hewa chafu, inapogusi kwenye ile sahani tayari mikrobati imeshaingia. Hauwezi ukaiona, labda kwa microscope ndio anaona kama huku kuna mikrobati katika chakula. Sasa unapoacha chakula kipowe, mama yetu Aisha anakuambia alikuwa anatengeneza uji kisha anaufunika na uacha hapo, unapoa wenyewe. Ukishapoa ndio anaanza kutumia nini kile chakula. Tutosheke na hapa kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamee makosa yetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wiki ijayo inshallah tutaendelea.